Mgodi wa madini ya dhahabu wa Buckreef uliopo kata ya Lwamgasa wilayani Geita umesaini mikataba miwili ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 400 kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo kwenye jamii pamoja na kuongeza uhai wa mgodi kwenye majukumu yake ya kila siku. Mikataba hiyo ni pamoja na CSR kwa halmashauri ya wilaya ya Geita, fedha za Kitanzania shilingi milioni 420, huku mkataba mwingine ukiwa ni kati ya mgodi wa Buckreef na shirika la madini la taifa STAMICO ambao wameingia makubaliano ya kufanya utafiti kwa ajili ya uhai wa mgodi. Meneja mkuu wa mgodi wa Buckreef Mhandisi Gaston Mjauzi anafafanua mikataba hiyo miwili.
Tumesaini mikataba miwili. Mkataba mmoja wa kwanza ni wa CSR ambao ni wa namna gani tutashirikiana na jumuiya ya Wanageita na mazingira yanayozunguka mgodi wetu, na mkataba wa pili ni wa uchorangaji ambao tumeingia makubaliano na kampuni ya STAMICO ili kuweza kufanya utafiti katika mazingira yetu na katika maeneo yetu ya uchimbaji. Sisi na kampuni ya STAMICO sio mara yetu ya kwanza pia kufanya hii makubaliano, huu ni mara yetu ya tatu, na katika mazingira yote ambayo tumekuwa tukishughulika ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uhai wa mgodi kwa kujaribu kutafiti sehemu ambazo bado zilikuwa hazijawahi kutafiti ili tuweze kukuza kiwango cha dhahabu kilichopo katika ardhi na tuweze kufikia kiwango kikubwa ambacho sisi tunakitafuta.
Ukiona una saini mkataba wa kwanza unaongezewa na huyo aliye saini na wewe, lakini wengine wanakufuata wanaendelea kukupa kandarasi, jua kwamba viwango vyako tayari vimekidhi standard ambazo nao wanazihitaji. Kwa hiyo tuliwekeza sana kwenye teknolojia na kwa watu, na tukaweza kutoa huduma safi na ambayo inakubalika, ambayo imetufanya tuaminike kwenye tasnia hii ya uchorongaji.
Akishuhudia zoezi hilo la utiaji wa saini, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema mikataba hiyo inakwenda kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi pamoja na kuongeza uzalishaji wa madini ya dhahabu, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita Karia Magaro amefafanua namna ambavyo fedha za CSR watakwenda kuzifanyia kazi.
Sisi kwetu sisi kama viongozi wa serikali ni habari njema, kwa sababu sasa inakwenda kufungua fursa nyingine kama ambavyo umesema Bwana Venance Sakalafu kwamba lengo lenu sasa ni kuona mna grow fike level ya Geita Gold Mine miaka michache ijayo, tutawapa ushirikiano huo. Maana yake mkiconfirm resource iliyopo, tuna uhakika mtapanua plant mlionayo. Mmetoka kwenye plant ya tani 45 kwa saa, sasa mko kwenye almost tani 90 kwa saa. Maana yake mnakwenda kwenye tani 1000 na kitu kwa siku. Na kienda hivi miaka michache ijayo tunaweza kufika kwenye tani 3000 4000 kwa siku moja. Na kama unaweza kuweka grade ya gramu moja pa tani, maana yake unaweza kuzalisha karibia kilo 30 40 kwa siku moja. Kimapato na kimahesabu ni fedha nyingi, na inatusaidia sana kupata fedha za kigeni katika shughuli zetu za uendeshaji. Lakini vile vile ukiacha upande wa serikali, inatujengea fursa nzuri kwa wananchi kwamba unapopanua shughuli za uwekezaji katika eneo la Lwamgasa kunakuwa na fursa, kuna fursa za chakula, wananchi wetu wanazalisha mazao, maana yake watapata masoko.
Kimsingi ni miradi ya CSR ambayo ni marejeo kwa jamii. Tumesaini mkataba wa shilingi milioni 420, lakini katika huo mkataba shilingi milioni 200 tunaenda kujenga kituo cha afya ambapo tunajenga OPD, lakini pia tunajenga nyumba ya watumishi 2 in 1, lakini pia katika hapo tutajenga madarasa mawili katika hiyo fedha. Kwa ujumla kwa wenzetu hawa Buckreef kwa miradi ya CSR, naweza kusema nawapongeza kwa sababu hata miradi yao ya nyuma tayari imetekelezeka, na kwa kuwa tumesaini MOU, ninachoweza kuahidi kwa usimamizi wa halmashauri tukishirikiana na Buckreef, mradi huu ndani ya miezi 3 mpaka 4 na uhakika tutakuwa tumemaliza, kwa sababu kwa system yao ya utekelezaji wote Tunashirikiana kwa pamoja na wako kwa kweli kwa fasti. Nichukue nafasi hii kushukuru.